Mkoani Tanga, mkoani Mara, baadhi ya viongozi wilayani Tarime mkoani humo wamelazimika kuketi kwenye mabenchi ya wanafunzi ili waweze kuhisi adha inayowakabili wanafunzi kutokana na kukosa madawati. Amri ya viongozi hao kuketi kwenye mabenchi imetolewa na mkuu wa wilaya ya Tarime Glorious Luoga katika ziara yake kwenye shule 9 na kushuhudia matatizo yanayowakabili wanafunzi. Hii hapa ni taarifa ya Emmanuel Amasi kutoka Tarime.
Hii ni panda shuka ya utoaji elimu kwenye shule za msingi wilayani Tarime kutokana na shule nyingi kukabiliwa na uhaba wa madawati, hali ambayo inanyoshewa kidole na wadau wa elimu kuwa ni chanzo cha mdororo wa matokeo mabaya kwa wanafunzi kwenye mitihani yao.
Hiyo darasa la ngapi?
Badala ya wanafunzi kufikiria masomo, baadhi ya wanafunzi wa shule za msingi wamegeuka kuwa wabunifu wa kutengeneza madawati yasiyo rasmi ili wasichafuke.
Hawa walianza wangapi?
Jambo likazua jambo kwa viongozi walioambatana na mkuu wa wilaya Tarime Glorious Luoga, wakaamuriwa kukaa kwenye mbao ambazo zimefanywa kama madawati ili wajione wenyewe jinsi wanafunzi wanaopata tabu wakiwa wanafundishwa.
Na wewe kaa. Afisa elimu na wewe kaa. Mkae wote hapo. Afisa mtendaji na wewe kaa. Kuna mtu darasani tunasoma. Afisa mtendaji na wewe kaa. Mwenyekiti wa kijiji na wewe kaa hapo. Ukae hapo. Nani nimemsahau? Kaa hapo, kaa hapo. Alafu kama kwenye jiwe hapo. Kaa hapo kwenye jiwe hapo. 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 Sasa mimi ndio mwalimu. Nimekaa hapa, nafundisha hapa. Nyinyi hapa mnaandikaje? Nyinyi hapa mnaelewaje? Mzee wewe unaitwa mwenyekiti wa kijiji. Wewe unaitwa mwenyekiti wa kamati, kamati gani? Aya, sasa mmekaa hapa mkurugenzi huko mwenyewe hapo unaandikaje hapo mkurugenzi? Alafu hii ndio kasi ya Magufuli. Sasa mimi kabla hajanishughulikia mimi nitaanza na nyie mpaka tarehe 30 mwezi wa kwanza. Ole humu hakuna madawati.
Je, nini kinafanyika ili kuondoa tatizo la madawati?
Kwanza mpaka Januari 30. Mkurugenzi, madarasa yote inabidi yawe na sakafu na madawati. Tutatumia mbinu gani? Tunaenda kushauriana, tunaanza kesho. Tumeelewana? Januari ngapi? Sakafu tumeweka na madawati tumefanya nini?
Kuhusu vyumba vya madarasa kuwekewa sakafu, je?
Mimi nitabayana na mkurugenzi, lakini pia nitaomba baadhi ya wadau wanichangie simenti. Tumeelewana? Siwezi kosa wadau kumwambia naomba mifuko 10 asinipe, mingapi asinipe. Tutakuja kufanya tathmini ya mahitaji ya simenti kwenye kila shule. Kama ni mifuko 50 tunakuletea 50, wananchi leteni mchanga. Tumeelewana? Na nguvu kazi tupige sakafu kwenye shule, kwenye madarasa yote na vyumba vyote. Vyumba hivi vingi wastani mifuko 5. Kwa kama una vyumba 5 havina sakafu, ukipata mifuko 30 tayari umefanya nini? Umeshamaliza. Kwa hiyo tunakwenda kufanya kazi hiyo ya kutafuta mifuko ya simenti wakati naendelea na ziara hiyo, sababu tumeshaiona.
Emmanuel Amasi, TBC, Tarime Mara.